Salimia hao watu.
Thank you. Thank you, Mheshimiwa Kivuti, viongozi wetu walio hapa na washirika wote wa kanisa hii ya ACK Kanyuambora. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwanza wacha mimi niombe msamaha kwa kufika nimechelewa, sio mapenzi yangu. Jana kulikuwa na Wameru wamekutana pale Nairobi, nikaenda huko kwao wakaniweka sana, na ilikuwa ni muhimu sababu pia nilikuwa nataka kusikia vile wanasema wale wanaishi Nairobi, na wamesema niwaambie Karish wanakutakia mema kwa siasa yako, na viongozi hapa tukifika kule kwenda mbele, basi wao wako nyuma hapo, tuko hapo zote kuhakikisha ya kwamba we are not making any other, or we are not tolerating any other mistake. Reverend wetu mpya Rokas, I want to thank you very sincerely for the sermon that you gave in my presence. It was very powerful. Na mimi naomba kama mmeambiwa mapenzi ndio mwisho wa dunia ya kushikilia watu wote na familia, na taifa haiwezi kuwa taifa kamili bila msimamo kamili katika familia. Na mnaona vile Rigathi amependwa kweli, ndio sababu ako na nguvu hivi. Watu wa Embu na wale wako hapa Kanyuambora, familia kama inaanza pale, the next step kufika familia kama hapa ni kuhakikisha ya kwamba tunapenda Karish, sababu Karish hana wazazi wengine, hakuna mwingine atampenda zaidi kuliko nyinyi watu hapa, na ili kuhakikisha ya kwamba ile boma ya hapa, sababu nilisikia ulisema kichwa, kuna shingo na mwili. Wale wameshikilia Embu hii, wazee wa kuheshimika ambao ni lazima tushikilie na tusupport Karish, tusupport Kivuti na JB ili tutoe aibu, sababu kuna wale wengine wanataka kuleta chuki, kuna wale wengine hawataki tuheshimu, na wanaweza pia wengine wanafikiria hii mboma ama huku Embu huku Mbeere North hakuna wazee ambao ndio wenye mboma. Kwa hivyo watu wetu, ili tuhakikishe tumeonyesha yule mtu ukweli ya kwamba nyinyi mnaheshimu familia, mnaheshimu viongozi wenu, naomba ya kwamba Kivuti, JB, hawa wazee wako hapa tukiwa ndugu zako kutoka pande ile nyingine, maombi yetu na nguvu zetu zote tuko hapa, and I'm sure just like Karish Ascent atakuwa mtoto wa kwanza wa United Opposition Alliance, and we are going to make sure huu muungano umesimama ili tuweze kuokoa Kenya. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Mheshimiwa Linturi amekuwa na sisi huku Ndhiwa juzi.